Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yaani mimi yani cha kuongea sina, nisije nikaongea vibaya. Kwa sababu yani goli nne haijaitokea. Yaani sikia tu kufungwa jamani.
Kwani shida ilikuwa wapi? Shida umeiona wapi leo?
Shida mabeki wenyewe washenzi. Mwenyewe kwanza Manula mwenyewe Manula bora angemweka Alisalimu. Kwa sababu Manula ametoka majeruhi, amekaa mtu si miezi mingapi, si mwaka mzima. Wanakuja kumweka kwenye dabi kweli?
Lakini Ali Salim naye amekuwa akifanya makosa kwenye mechi dhidi ya Power Dynamos, tumeona kwenye mchezo wa kwanza, mchezo wa pili.
Makosa ni ya kila mtu, ila kuna muda mtu anasema anajitu. Kweli goli nne kweli? Yaani makosa sio makosa kwa hiyo jamani. Makosa alifanya hivyo, mbona kwenye ile dabi ya Mwanania mwaka jana ile mbona Alisalimu alidaka? Sasa nani Aishi Manula anatoka anaingia ndani anaacha goli kweli? Hata mabeki yani sio wameelewa, sio wamelegezwa na nini, hata haieleweki kwa kweli.
Pole sana.
Yaani asante. Yani nawapongeza, hongera yao, sherehe yao leo.
Wapongeze Yanga basi kwa ushindi.
Sina tamu hapo.
Pole mwanangu.
Haya, asante, niache kidogo.
Goli tano nyingi leo.
Nyingi sana, nyingi sana goli tano.
Ilikuwaje?
Hey.
Tazama namna mashabiki wa Yanga wanavyotembea katika uwanja huu. Mama
Walisema utasema mpaka useme.
Mpaka useme papatu papatu hamna, mpira wameuona. Hii inaitwa mwana ukome. Si walisema watoa zawadi kwa mama? Zawadi gani sasa? Sisi ndo tunapeleka, sisi ndo watoto wa mama. Bado hajasema na watasema dada deki.
huyu wa Young Africans anavyotembea baada ya ushindi wa bao 5-1 katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa.
Tano sio kinyonge.
Tano sio kinyonge, sio za kitoto. Tumepiga pira mmeliona. Walisema mtafunga wao, sasa pira limeonekana. Hii ndo Yanga.
Kipindi cha kwanza kimeisha sare 1-1.
Ile sare sisi tulitaka kuwachangamsha, tuwaonyeshe kwamba tunaelekea wapi. Tano saizi wakati wa kulala. Unajua zile za asubuhi ndio hizo hapo hizo.
Kisasi, tumelipa kisasi.
Yanga! Kisasi cha muda mrefu.
Ngao ya hisani wamechukua, yani ni bahati mbaya ile walichukua ngao ya hisani. Hii ni kiti hiki kinaitwa kisasi.
Simba pole. Hongereni sana. Mchezaji gani amekufurahisha leo Yanga?
Max Nzengeli, Max Nzengeli, Max Nzengeli, waya.
Unamwambia nini Max?
Jamani, ongeze, tunampenda, ongeza juhudi, tunampenda sana.
Nakupenda. Haya.
Sio kufungwa nne. Timu haina striker tunafungwa nne. Hii noma.
Pole sana.
Tushapoa.
Shida nini?
Shida. Ni mfumo. Tumeingia kwenye mfumo wa Yanga, tumechezea safi. Haina jinsi.
Yanga walikuwa bora wapi leo?
Yanga alikuwa bora kwenye kiungo. Sadio Kanouté na Ngoma hajakuwa kwenye mfumo kweli. Na hisi la tano huko tushafungwa.
Wewe.
La tano kwa amerudisha zile tano. Kuna nini tena?
Kwa hiyo rekodi imevunjwa.
Rekodi imevunjwa. Tulikuwa na unbeaten siku ngapi? Yanga amevunja unbeaten yetu, wamevunja zile tano zetu. No way.
Umevunja rekodi mbili.
Mbili zote wamevunja. Kama tano amerogesha, sisi sura zetu tutaziweka wapi mtaani huko? Wewe kesho Jumatatu kazini.
Pole sana.
Hatari. Redio yako inaitwaje?
Mwananchi Digital.
Mwananchi.
Digital. Mambo vipi bro?
Kama kawaida nakwaje?
Pole.
Ah, sasa shapoa hapa.
Mapema sana, mechi haijaisha bado.
Mapema sana kwa kweli, yani sijatarajia hata kidogo, yani sijajua nini kitatokea. Ila kiufupi
Confidence kubwa lakini imekuja kupoteza. Yanga walikuwa bora wapi?
sidhani kama kuna ubora la msingi. Mimi nahisi kama labda kocha hatufai huyu.
Kocha hawafai.
Kocha hafai kabisa. Ni kwa sababu wewe huwezi kuweka wachezaji, unaona kabisa katikati kumekufa. Katikati kumekufa kabisa, Kanouté mzito. Umeona? Anashindwa kocha kumweka hata Mzamiru pale.
Kwa hiyo sababu ya Mzamiru itakuwa ifanyike mapema zaidi.
Sababu Mzamiru itakiwa ifanyike mapema, umeona? Mwisho wa siku hata yule Moses Phiri pia haitakiwa aanze. Umeona? Kwa sababu kuna mipira ilikuwa inapita Moses Phiri ilikuwa kamba yote ile pale mpaka sasa hivi.
Unazungumziaje performance ya Aishi Manula leo kwenye bidabi?
Mimi siwezi kumlaumu Aishi Manula. Hakuna goli ambalo wamefungwa Aishi Manula afu kasema kwamba ili goli la kosa la Aishi Manula. Hamna. Kwa sababu wale wamepiga hivi, mabeki wamejichanganya. We hapa hapa kwenye sita unamlaumu vipi kipa? Kipa huwezi kumlaumu magoli kama yale. Hilo unalaumu timu nzima imefeli.
Pole sana.
Shapoa bwana, zingua bwana.
Habari baba.
Salama, habari za kazi?
Pole kwa matokeo.
Namshukuru Mungu.
Mapema hata mechi haijaisha. La ngapi hilo?
Siwezi kujua la ngapi kwa sababu niko nje. Ninachozungumza mimi leo, timu yangu imecheza sana chini ya kiwango. Ila tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi turekebishe timu. Tuna makosa mawili niliyoyaona mimi kama binafsi. Kwanza, mafubeki wawili, namba 2 na namba 3. Mwalimu anapenda kuwatumia sana. Ni kweli wachezaji wetu washatumika muda mrefu. Tuna vijana pembeni walifaa kukava zile nafasi. Tuna Duchu, tuna Zekeri Mwenda. Sawa bwana. Kuhusu mbele, Baleke alikuwa kashafeli. Unafili pale nje. Kile utakuwa tayari ushacheza dakika 45 za kwanza. Mtoe mapema Baleke, mtie fili.
Umeona bwana, pale kati nako. Pale kati Mzamili ilikuwa ingie mapema, Kanuti alikuwa shapotea. Kwa kweli tumecheza chini ya kiwango. Hii mimi ndo nasema hivi, mwalimu arudi tena darasani kwenye uwanja wa mazoezi, waangalie wapo walipokosea. Hilo mimi ndo maoni yangu. Lakini pia na ushauri uongozi, watu ongezee namba 6 pase. Hatuna namba 6 pase, hatuna namba 5 mtu wa mwisho alivyokuwa kama Onyango. Wale waliotuletea wote namba 4, Unonga namba 4 na yule mwenzake Naisho Maroni namba 4. Ni wachezaji wazuri, lakini namba 1 namba 4, na ndio maana wanapanda mbele, wanajisahau kurudi nyuma, wanakuwa hamna mtu wa mwisho wa kusimama.
Neno moja kwa mtani.
Kwa mtani, mimi nampa hongera. Amejipanga, nampa hongera. Nashukuru, asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.